Hapa ni katika eneo la kijiji cha Utamaduni ndani ya mkoa wa Shinyanga, eneo ambalo limetengenezwa mahususi kwa ajili ya kuhifadhi, kuendeleza na kudumisha mila na tamaduni zote za kabila la Wasukuma. Masuala haya ya utamaduni na mila hizi yanaanza kurudi sasa na kwenye hili kabila la Wasukuma. Unafikiri yanachukua nafasi gani katika kutangaza utalii wa Tanzania, na hata ukizingatia Mheshimiwa Rais anautangaza huko nje?
Haya yalikuwa yamepotea, sasa hivi yana nguvu kubwa sana kuvutia mila na desturi za wakati ule ambazo zilikuwa zimeanza kupotea. Wazee wengi wamefurahishwa sana na kitendo kama hiki cha Mheshimiwa Rais kuwatambua wazee wa kimila, kuwatambua machifu katika nafasi zao. Kwa hiyo ile heshima ya kulinda maadili ya jamii.
Kutokana na unyeti wa tukio hili sasa na matukio yote ambayo hutokea hapa, waziri mwenye dhamana kwa maana ya waziri wa maliasili na utalii Mheshimiwa Balozi Pindi Chana naye anafika hapa.
Utamaduni unaleta umoja, utamaduni unaleta upendo, utamaduni unaleta mshikamano na mambo mengine mengi. Vile vile niagize kila mkoa uwe na historia ya tamaduni zilizopo katika mkoa wake, ili wageni au mtu yoyote akihitaji azipate aweze kuzipata kwa urahisi. Kwa hiyo Shinyanga mmetoa mfano, mmekuwa ndio dira. Hiki mlichofanya Shinyanga, naomba kutoa wito na mikoa mingine.
Kwa hiyo tuna imani viongozi wa mila wakithaminiwa, wakishirikishwa vizuri kama serikali inavyofanya, wakashirikiana na viongozi wa dini, tukairudisha jamii katika misingi. Tunaona mambo ya ukatili wa kijinsia, watu kukatana mapanga, kuuana ovyo ovyo. Hili ni sababu watu hawana dini, hawana mila.
Ndio.
Watu wamekuwa wakihusisha haya masuala yenu ya mila na utamaduni na masuala ya kishirikina, mambo ya kichawi chawi hivi.
Ndio.
Hebu hii imekaaje, Chief Senge?
Ile ni maneno ya kupotosha, upotoshaji tu. Ukiangalia machifu ndio waliolea dunia.
Sio mambo ya kishirikina na kichawi chawi.
Hapana, hakuna ushirikina kabisa kabisa. Machifu ni watu wana nguvu za asili na ndio waliolinda hii dunia kasi. Ukiangalia kwa mfano kama ukiangalia mikoa mingine, kwa mfano kama mkoa wa Singida kuna mama yetu Liti ambaye ndio walipigana na Wajerumani kwa kutumia mikuki ile na kutumia nyuki. Zile ni nguvu za asili ambazo zilikuwa zilitumika kwa ajili ya kudefend nchi yao.
Nyumba ya Itemelo hii inamaanisha nini?
Nyumba ya Itemelo maana yake hii ndio ofisi ya chifu. Kwa Kiswahili rahisi ni Ikulu. Hapa mambo yote ya chifu huwa yanafanyika humu ndani. Na humu anayeruhusiwa kuingia naye chifu ni mke mkubwa tu na lile baraza lake la wagongogongo kama mimi. Ndio tuna
Ngoja ngoja, wagongo na maana gani?
Wagongogongo
Wapambe au wasaidizi wa chifu?
Ni wasaidizi wa chifu. Wagongogongo ndio wana mamlaka ya kuteua chifu.
Kituo hiki ndio kitakachokuwa kinatumika kuonyesha watoto wetu wajue utamaduni na asili yao, ili waweze kuwa na maadili ambayo tunayo sisi ya Kisukuma.
Ili iweje? Hapa ni katika kijiji cha Utamaduni Shinyanga, mkoani Shinyanga, na mimi ni Dr. Katashia ATV saa 1.